I'd say they ought to be returned by 12 o'clock on Saturday, and if they're not returned, all of them, not in drips and drabs, not two and one and three and four and two. Saturday at 12 o'clock, and after that, I would say all hell is going to break out.
Baada ya kundi la wapiganaji la Hamas kusema kwamba kuna uwezekano mkubwa wasiwachilie mateka siku ya Jumamosi, Rais wa Marekani Donald Trump amewataka wapiganaji hao wa kundi la Hamas kuachia mateka hao wa Israel kabla ya Jumamosi ijayo saa 6 mchana, huku akisisitiza kuwa wasipotekeleza amri hiyo watarajie kushushiwa moto. Donald Trump anaapa kuishushia moto Hamas. Anaapa kwamba atapambana na Hamas hadi ahakikishe kundi hilo limeisha kabisa na kwamba Israel inapata mateka wake wote ambao walikuwa wamekamatwa na kundi hilo la wapiganaji la Hamas. Shirika la habari la CNN limeripoti leo Jumanne Februari 11 mwaka 2025 kuwa Donald Trump pia ameitaka Israel kusitisha utekelezaji wa makubaliano iliyoingia na Hamas ya kuachiwa kwa mateka wake kwa sharti la mabadilishano ya wafungwa wanaotumikia vifungo mbalimbali kwenye magereza ya Israel. Siku ya jana ya Jumatatu, kundi la Hamas lenye makao yake huko Gaza nchini Palestina lilitishia kuchelewesha kuachiliwa kwa mateka waliopangwa kuachiwa kwenye mabadilishano ya Jumamosi, kidai kuwa Israel inavunja makubaliano ya kusitisha mapigano hayo. Kwa mujibu wa Donald Trump, anasema kwamba kwa upande wangu, iwapo mateka wote hawataachiliwa kufikia Jumamosi saa 6 mchana, nadhani huo ni muda unaofaa. Ningesema futeni makubaliano hayo na kila kitu kisiwe na mipaka tena na vita vianze upya, Donald Trump aliwaeleza waandishi wa habari katika ikulu ya Marekani baada ya kusaini maagizo ya kiutendaji. Mpango wa Donald Trump ni kuona kwamba Wapalestina, hasa kundi hilo la Hamas, linawachilia huru wa Israel iliyowateka katika vita iliyoanzisha mnamo Oktoba 7 mwaka 2023. Lakini pia amesema kwamba ikiwa hawatafanya hivyo basi atawawashia moto. Ikumbukwe hata kabla hajaingia madarakani alisema kwamba kabla ya Januari 20 Hamas wahakikishe wameshawatoa wafungwa hao, Hamas ihakikishe imeshawatoa mateka wote wa Israel, na harakati pamoja na mchakato wa kuachilia huru ukaanza mara moja kwa mazungumzo baina ya kundi la Hamas, kwa maana viongozi wao na viongozi wa Israel, ambao mkutano wao uliongozwa na Misri pamoja pia na Marekani, wakiwemo wawakilishi kutoka upande wa Donald Trump, ambapo walihitimisha kwa kukubaliana kuachiliwa kwa mateka na kusitisha mapigano. Hata hivyo, Israel imesema kwamba ikiwa mateka hao hawataachiliwa siku ya Jumamosi, ni wazi vita vinaweza vikaanza upya kati ya Israel na kundi hilo la wapiganaji la Hamas la Palestina. Endelea kutufuatilia mtazamaji wa The World News, bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein.